Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa TBC1. Ninakualika katika kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo hii ninakualika uungane nami katika misa takatifu ya uzinduzi wa mwezi pekee wa kimisionari, yaani mwezi Oktoba mwaka 2019. Misa hii imefanyika katika kanisa la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi Asili, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na misa hii imeongozwa na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Mkuu Mteule Gervas Nyaisonga wa Jimbo Kuu Teule Katoliki la Mbeya. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni umebatizwa na kutumwa, Kanisa la Kristo katika umisionari ulimwenguni. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ni mimi mtangazaji wako Sara Pelaji, nikiwa pamoja na mpiga picha wetu Eric Shampume na Geoffrey Wela. Karibu tuwe pamoja.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mteule wa Jimbo Kuu la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Wahashamu mababa askofu wakuu, wahashamu mababa askofu, waheshimiwa makatibu wakuu, katibu mkuu wa AMECEA na katibu mkuu wa TEC, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, watoto wa Utoto Mtakatifu, waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Tumekusanyika leo asubuhi kuadhimisha misa takatifu ili kuzindua Mwezi wa pekee wa kimisionari utakaofikia kilele mwezi Oktoba mwaka huu. Malengo ya kuadhimisha mwezi wa pekee wa kimisionari ni kama ifuatavyo. Namba 1, kuadhimisha jubilei ya miaka 100 ya barua ya kichungaji ya Maximum Illud iliyotolewa na Papa Benedikto wa 15 mwaka 1919, ambayo ilikazia uinjilishaji wa watu wote, yaani Missio Ad Gentes. Kwa kupitia barua hii ya kichungaji, Kanisa Katoliki lilipata matunda mengi ya uinjilishaji, na kwetu katika Tanzania tumepata maaskofu wazawa, mapadre, watawa wa kiume na wa kike wengi na mengine mengi. Pili, lengo la mwaka huu, la mwezi huu ni kutia hamasa tena uinjilishaji wa watu wote, yaani Missio Ad Gentes, hasa wale ambao hawajasikia sauti ya Kristo. Na lengo la tatu ni kupiaisha maisha yetu ya kiroho. Na kwa kuwa tuko katika juma la kuombea umoja wa Kristo, pia leo tunasali kuombea umoja wa Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Pamoja na nia hizo, tuombee amani na utulivu nchini Kenya baada ya shambulio baya la kigaidi lililotokea tarehe 15 Januari. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu, umempeleka ulimwenguni mwanao aliye nuru ya kweli. Umpeleke Roho uliyetuahidia, apande daima mbegu ya ukweli katika mioyo ya watu na kutuwezesha kushika imani. Nao watu wote waliopata uzima mpya kwa ubatizo waweze kuingia katika taifa lako moja. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika waraka kwa Waebrania. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Neno la Bwana.
Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, huufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Ee Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko.
Yesu alitoka akaenda kando ya bahari. Mkutano wote ukamwendea akawafundisha. Hata alipokuwa akipita, akamwona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, "Nifuate." Akaondoka akamfuata. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliambiana wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, leo tunafanya uzinduzi wa mwezi wa pekee wa kimisionari, na mwezi huo utaadhimishwa mwezi Oktoba mwaka huu. Mwezi wenyewe ni Oktoba, lakini tunazindua sasa, na kwa kweli ilitakiwa tuzindue mwezi Oktoba mwaka jana. Tunazindua sasa ili tuwe na kipindi cha kutosha kutafakari na kuishi dhamira kuu ya mwezi huo wa pekee. Tunakumbushwa na maneno yaliyo ukutani kwamba tumebatizwa na tunatumwa. Tunakumbushwa kwa sababu wakati mwingine tunatafuta tu ubatizo na tunasahau utume. Na kuna wengine tunafikiri utume unatosha bila ubatizo. Tunazindua leo mwezi huu ili tuwe na muda wa kufanyia kazi mapendekezo kadhaa yaliyotolewa na Baba Mtakatifu. Tarehe 22 Oktoba mwaka 2017, Baba Mtakatifu Francisco aliutangaza mwezi Oktoba wa mwaka huu kuwa utakuwa mwezi wa pekee wa kimisionari. Alichagua dhamira ya mwezi huo ihusu jubilei ya miaka 100 ya barua ya kichungaji ya Papa Benedikto wa 15 iitwayo Maximum Illud. Barua hiyo iliandikwa na Baba Mtakatifu Benedikto wa 15 baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Na vita hiyo ilikuwa na madhara makubwa kwa mwanadamu kiasi kwamba Baba Mtakatifu Benedikto wa 15 alisema it is a useless slaughter, kwamba yalikuwa ni mauaji yasiyo na maana. Mauaji hayo ya kusikitisha na yasiyo na maana yaliyotokea katika vita hiyo yalimfanya Baba Mtakatifu Atafakari na kusali, amuombe Roho Mtakatifu aangaze njia ifaayo ya utengamano na amani katika dunia. Lengo lake baada ya kuangaziwa na Roho Mtakatifu, aliona inafaa kuwatia hamasa mapadre na wainjilishaji wote kuweka kipaumbele kuhubiri Injili kwa watu wote. Aliona dawa pekee ya unyama ule kwamba usitokee tena ni kuwatia hamasa mapadre na wainjilishaji wote kuweka kipaumbele katika kuhubiri Injili, ili watu waondokane na ukoloni, waondokane, waache tabia ya kusisitiza maslahi binafsi, waache tabia ya kusisitiza utaifa wao kiasi kwamba wanachukia mataifa mengine. Na aliona hiyo misisitizo potofu ndiyo ilikuwa sababu kuu ya vita hiyo mbaya iliyotokea. Kwenye barua hiyo kuna johari nyingine nyingi za kiimani. Papa Benedikto wa 15 alitaka yafuatayo yafanyiwe kazi. Mosi, kuandaa mapadre wazawa, kuandaa maaskofu wazawa, kuwahimiza wainjilishaji kutafuta utakatifu na kuona utume wao ni kazi ya Mungu, kusisitiza mashirika ya kitawa yashirikiane na kufanya utume katika vikarieti na jimbo, kwani kulikuwa na kutengana kati yao. Umuhimu wa watawa wa kike katika uinjilishaji, umuhimu wa huduma za jamii, elimu, afya na nyinginezo katika uinjilishaji, umuhimu wa mashirika ya kipapa katika uinjilishaji, mashirika ya Utoto Mtakatifu, shirika la uenezaji wa imani na shirika la umoja wa kimisionari. Haya yalionekana ni muhimu sana kutimiza azma aliyokuwa nayo ya kuinjilisha kwa kina na kwa upana ili kuiepusha dunia isiingie kwenye madhara makubwa. Baba Mtakatifu Francisco anatueleza kuwa aliyoyaandika Papa Benedikto wa 15 wakati ule ndiyo kanisa la sasa linayoyatilia mkazo. Bado tunakumbushwa kufuata amri ya Kristo aliyotoa kwa mitume na ambayo anaendelea kuitoa kwetu akisema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Injili ya Luka sura ya 16, Injili ya Marko sura ya 16 aya 15. Agizo hilo ni amri, sio hiari kwa kanisa. Na Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano ulisisitiza vile vile kwamba kuenenda na kuhubiri Injili ndiyo kazi yetu ya lazima. Wapendwa waamini, Baba Mtakatifu Francisco anasema kuwa Papa Benedikto wa 15 alitamani kufanya utume kwa mtaguso wa pili wa Vatikani na kueleza kuwa bado kuna kazi nzito ya kufanya uinjilishaji. Na maneno hayo yameendelea kusisitizwa na mababa waliotangulia. Hata mtakatifu sasa Papa Yohane Paulo wa Pili aliandika kwamba uinjilishaji bado haujakamilika. Bado mpaka sasa wapo watu wengi hawajapokea Injili, hawajampokea Kristo. Na ndio maana tunahangaika bado na ugaidi, na matendo mengine maovu, kwa sababu roho ile ya Injili haijapenya bado kwa watu wengi katika dunia hii. Baba Mtakatifu Francisco anatualika sisi waamini katika mwezi wa pekee wa uinjilishaji Oktoba mwaka huu. Tukielekea kwenye mwezi huo, Baba Mtakatifu anatutaka tuwe na hamasa ya uinjilishaji kwa watu wote, hasa wale ambao hawajasikia Injili. Aidha, Baba Mtakatifu anataka nasi tuwe na moyo wa kubadilisha maisha yetu, tuimarishe uchungaji wetu, na wote tulio katika kanisa tuwe na maisha ya kumuongokea Mungu. Kwa hiyo leo tunapozindua, na uzinduzi huu unaendelea kwa majimbo yetu yote, tunatarajiwa kutafakari barua hiyo ya Maximum Illud. Tutapewa nakala, tutapewa na sala maalum tutakayoisali wakati huu wote. Na Baba Mtakatifu anapendekeza wakati huu wote tukielekea mwezi huo maalum wa uinjilishaji, tuzingatie mazoezi yafuatayo ya kichungaji na ya kiroho. Kwanza, tujitahidi kukutana binafsi na Yesu Kristo anayeishi katika kanisa lake. Tukutane naye katika Ekaristi Takatifu, neno la Mungu na sala binafsi na zile za kijumuiya. Tumesikia somo la kwanza. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali. Tunaweza kusoma Waebrania sura ya 4 aya 13. Tujitahidi kukutana na Yesu Kristo katika njia hizo tulizopewa. Pili, tutambue ushuhuda wa watakatifu, wa misionari, wa wafia dini na waungama wa imani wanaofanya kanisa lionekane lilivyo na liendelee kustawi kama lilivyo. Tutambue na kuishi ushuhuda huo. Tatu, tufanye malezi ya umisionari. Tunawalea watoto wetu kimisionari na ni wamisionari kweli kweli. Tufanye malezi ya umisionari kwa njia ya tafakari na maisha ya kibiblia, kikatekezi, kiroho na kiteolojia. Miezi hii kuelekea Oktoba, tuangalie tumeenzi namna gani neno la Mungu. Tunasoma. Miezi hii kuelekea mwezi pekee huo ujao wa 10, tutafakari tunashiriki namna gani katika katekezi, elimu ya dini na mafundisho mbalimbali ya dini. Tutafakari maisha yetu ya kiroho. Tutafakari jinsi tunavyojitahidi kufafanua teolojia ambayo ndio msingi wa maisha ya kiroho. Baba Mtakatifu anataka pia tukoleze upendo wa kimisionari. Bwana Yesu ndiyo misionari namba 1. Angalia alivyoishi upendo wa kimisionari. Injili ya leo anamkuta Lawi, anamuongoa, na si yeye peke yake, na washirika wake. Na kila changamoto anaipa majibu. Hata waliopotoka katika kutafsiri umisionari wake aliwaambia walio na afya hawahitaji daktari. Nasi tukoleze upendo wa kimisionari. Tano, tuchangie uinjilishaji. Kila mwaka tunaombwa kwa nia njema kuchangia umisionari unaowezesha mashirika ya kipapa, na kwa kweli Michango hiyo inarejea kwenye shughuli hizi za kimisionari na hasa nchi zetu hizi za kimisionari. Tuchangie kwa ukarimu, tusaidie jitihada Baba Mtakatifu na kanisa kwa ujumla kuinjilisha. Papa Benedikto wa 15 aliguswa na mabaya ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Akaona haya yanayopendekezwa ni muhimu sana katika kuitibu dunia. Na hakika ni muhimu maisha haya ya kukutana na Kristo, maisha haya ya ushuhuda wa imani, maisha haya ya malezi ya kimisionari, mapendo ya kimisionari na uchangiaji wa harakati njema, na sio uchangiaji wa ugaidi. Uchangiaji wa harakati njema zinazomkomboa mwanadamu ndiyo yanayoweza kuwa majibu ya kuihakikishia dunia kuwa salama, kuwa dunia ni kitalu cha utakatifu. Basi ndugu zangu, tutasali miezi yote hii kuelekea Oktoba. Tuishi ushuhuda wetu wa imani ili tuweze kusherehekea mwezi pekee wa uinjilishaji tukiwa na matunda ya uhakika kwa dunia yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja. Sala kwa ajili ya mwezi wa pekee wa kimisionari. Ee Baba wa mbinguni, Yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tazama uso wa Kristo wako aliyetoa nafsi yake awakomboe watu wote, na toka mawio ya jua hata machweo yake jina lako litukuzwe kwa njia yake katika mataifa, na popote sadaka moja tu itolewe kwako wewe mtukufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema kukushukuru, pia ni haki kukutukuza, e Baba uliye mtakatifu, kwa kuwa ndiwe peke yako Mungu mwenye uhai na wa kweli, uliye kabla ya nyakati zote na kudumu milele, unayeishi katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Wewe uliye peke yako mwema na chemchemi ya uzima, umeviumba vitu vyote ili kuvijaza baraka zako na kuvifurahisha kwa mng'ao wa nuru yako. Kwa hiyo makundi yasiyohesabika ya malaika wanasimama mbele yako na kukutumikia mchana na usiku, na wakiukazia macho utukufu wa uso wako, wanakutukuza bila mwisho. Nasi pia pamoja nao na kwa sauti zetu, pia viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, tunalisifu kwa shangwe jina lako tukiimba.
Ulimuumba mtu kwa mfano wako na kumkabidhi kuutunza ulimwengu wote, ili anapokutumikia wewe peke yako uliyemuumba avitawale viumbe vyote. Naye alipoupoteza urafiki wako kwa kutotii, hukumwacha katika utawala wa mauti. Maana kwa huruma yako ulikuja kuwasaidia watu wote, ili wanaokutafuta wakupate. Zaidi ya hayo, mara nyingi ulifanya maagano na watu, na kwa njia ya manabii ukawafundisha kutazamia wokovu. Na hivi, e Baba uliye mtakatifu, jinsi hii uliupenda ulimwengu, hata ulipowadia utimilifu wa nyakati, ukamtuma kwetu mwanao wa pekee awe Mwokozi. Yeye alifanyika mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Katika mambo yote alitwaa namna ya hali yetu, isipokuwa hakuwa na dhambi. Aliwahubiria maskini habari njema ya wokovu, akawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na wenye huzuni furaha, ili apate kutimiza kabisa mpango wako wa ukombozi. Alijitoa mwenyewe afe, naye alipofufuka kutoka wafu, akaangamiza mauti na kuleta uzima mpya. Na kusudi tusiishi tena kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, alimtuma Roho Mtakatifu kutoka kwako, e Baba, awe malimbuko ya waamini, ili aitimize kazi yake mwanao ulimwenguni na kukamilisha kazi yote ya kutakatifuza. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba huyo Roho Mtakatifu apende kuvitakatifuza vipaji hivi, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya kuadhimisha fumbo hili kuu alilotuachia liwe agano la milele. Maana yeye mwenyewe ilipofika saa ya kutukuzwa nawe, e Baba uliye mtakatifu, akiwa amewapenda watu wake waliokuwa ulimwenguni, aliwapenda upeo. Walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo akatwaa kikombe kilichojaa divai, akashukuru na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, Ya kupendeza iletayo wokovu kwa ulimwengu wote. Ee Bwana, umtazame huyu kafara ambaye ulimwandaa mwenyewe kwa ajili ya kanisa lako. Kwa wema wako uwajalie wote watakaoshiriki mkate huu mmoja na kikombe hiki, wakiisha kukusanywa katika mwili mmoja na Roho Mtakatifu, waweze kuwa dhabihu iliyo hai katika Kristo kwa sifa ya utukufu wako.
Sasa e Bwana, wakumbuke wote ambao kwa ajili yao tunakutolea sadaka hii. Kwanza kabisa mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mwandamizi Yuda Tadei Ruwa'ichi, askofu msaidizi Eusebius Nzigilwa na maaskofu wote pamoja na waklero wote na wote wanaokutolea sadaka hii, na hawa walioko hapa na taifa lako lote na watu wote wenye kutafuta kwa moyo mmoja.
Uwakumbuke pia wale waliofariki dunia katika amani ya Kristo wako, na marehemu wote ambao imani yao uliijua wewe peke yako. E Baba uliye mtakatifu, utujalie sisi sote wanao tuweze kupata urithi wa mbinguni katika ufalme wako, pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume na watakatifu wako. Na huko mbinguni tukutukuze pamoja na viumbe vyote, ikiisha kuokolewa katika uharibifu wa dhambi na mauti, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, Tazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Linalofuata ni kuzindua mwezi huu wa pekee kwa ishara ya kupokea kitabu cha barua ya kichungaji ya Maximum Illud. Ninaomba sister akilete kitabu hicho. Makofi jamani. Asanteni sana.
Bwana awe nanyi. Mungu wa faraja yote azipange siku zenu katika amani yake na awajalie mapaji ya baraka yake. Awaepushe daima na mahangaiko yote na kuithibitisha mioyo yenu katika upendo wake. Na awajaze mapaji ya imani, matumaini na mapendo, ili mpate kuishi maisha haya mkiwa na juhudi katika kazi, na mfike kwa furaha katika uzima wa milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.